Wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo nitakupa faida moja inshallah, ifanyie kazi na wasamazie wenzako hii faida ili na wao waipate kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijiona katika maisha yako umekata tamaa, pengine maradhi yamekusibu, una maradhi ambayo ushahangaika muda mrefu sana mpaka ushakata tamaa ya maisha, ukasema mimi tena situmii dawa ya aina yoyote kwa sababu maradhi niliyokuwa nayo ni maradhi makubwa na nimeshakata tamaa. Au kama ukimwona mtu amekata tamaa na maisha yake kwa sababu ya maradhi yaliyompata, mtu ana miaka 10 anaumwa, basi mwambie usikate tamaa, soma dua hii, Mwenyezi Mungu inshallah atakupa afya njema. Ikiwa umekata tamaa na maradhi uliokuwa nayo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema usome dua hii, Allahumma ighfirli warhamni waalhiqni birrafiqil a'la. Allahumma ighfirli, yewe Mwenyezi Mungu nisamehe mimi madhambi yangu, warhamni, na unishushie rehma, kisha waalhiqni birrafiqil a'la, unikutanishe na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfirli warhamni waalhiqni birrafiqil a'la. Dua hii isome ikiwa mtu amekata tamaa na maisha, kila analolifanya yeye anaumwa, maradhi yamemsibu, basi ukisoma dua hii Mwenyezi Mungu atakujalia kheri inshallah. Allahumma ighfirli warhamni walhiqni birrafiqil a'la. Usiache kusoma dua hii, maisha yako yatakuwa mazuri, na Allah ukikutana naye siku ya Kiyama, basi utakutana naye katika uso wenye kupendeza na utakutana naye katika uso mzuri kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfirli warhamni walhiqni birrafiqil a'la. Usiache kusoma dua hii inshallah. Tukutane katika pati zinazokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.